Ambia watu habari ya kuliweka sawa taifa hili, wasimame kwa ushupavu, wasiogope, wasimamie kama Bwana alivyowaambia, wasimamie ujumbe kama Bwana alivyoagiza, bila kuogopa, bila vitisho, bila kujua kwamba nitapelekwa wapi. Wasimame, maana ndiyo majira ambayo Bwana amewanyanyua waseme. Narudia tena kwa pointi ya pili, lakini kama Bwana hajakwambia chochote haya majira, ukaenda kusema pasipo Bwana kukutuma, usifanye hivyo, unyamaze kimya, waachie watu ambao tayari Bwana ameshawaandaa toka muda mrefu. Maana huu muda kwao hautawatetemesha, maana huu muda kwao hawatateteleka, maana watakuwa na ujazo, watakuwa na utisho. Mungu atakuwa ametengeneza milango yao. Watakaposema adui akisimama, wao watakuwa mahala fulani, wao watakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo watasema katika ramani za Bwana na Bwana atawaokoa. Atawaokoa. Ngoja nizungumze. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Polepole. Huyu mtu amezungumza vitu kadha wa kadha, vimegusa jamii, imekuwa sauti ya watu wengi. Sasa unaweza ukajiuliza maswali, huyu Polepole ana ujasiri gani? Amesimama kama simba, amesimama kama wachungaji, kama manabii wa zamani katikati ya taifa, pasipo kuogopa namna yoyote ile ya teknolojia na usalama wake. Ni kwa sababu Mungu anaweza kumtumia yeyote na akiwa amemwandalia mazingira yoyote, na huenda hata hapo alipo huyu Polepole maisha yake yakawa salama hapo mbele ya safari, ikiwa Mungu aliiandaa njia yake ya kwenda kusema katika taifa hili, ikiwa ndiyo majira yake yaliinuliwa na Mungu kwamba Polepole atasimama muda huu. Yani hata kama atapelekwa mahala pasipojulikana, lakini kama alikuwa ameagizwa na Mungu Polepole, nataka nikwambie kule mahala alipo kuzimu itamtapika, watu watamwachia, wale wauaji watamwachia, wale watekaji watamwachia, kama Bwana alikuwa amemuinua katika wakati sahihi na akatekeleza ujumbe sahihi kwa ajili ya taifa hili. Lakini kama Bwana hakumwagiza, maana yake kunaweza kukawa na changamoto kubwa zaidi. Lakini pamoja na hayo, Bwana waingilia kati wale wote ambao wanaoweza kusimama kwa niaba ya kazi yake. Naamini hata hivyo Bwana atamtetea. Lakini pia ninataka niseme jambo hili, Bwana atazidi kusimamisha watu, watu wa Mungu. Atasimamisha watu ambao watafanya kazi katika kipindi kigumu, na hakuna chochote kitakachowatokea kuwapata. Na hata kama kuna mambo yatawapata mabaya, Bwana atawakumbatia. Bwana atakuwa pamoja na wao. Bwana atamaliza ile nafasi aliyowapatia kuwapa. Hawatateteleka. Walioitwa na Bwana katika taifa hili la Tanzania kwa haya majira hawaogopi, hawatateteleka, hawatatishika. Watasema kile Bwana amewaambia waseme. Lakini wale ambao hawakuitwa na Bwana huu muda na ni watumishi wa Mungu, Bwana atawaambia nyamaza, fumba kinywa chako, sio majira yako ya kusema. Ukifungua kinywa chako katika majira yasiyokuwa ya kwako, kuna mambo mabaya yatakutokea.
Mungu, asante kwa kuniponya.
Nimeona mkono
Kania maadui waumia, umenipa uzima na shetani analia. Nilipoanguka ulininua wewe, nilipopotea ulinipata wewe, kwenye giza ulinipa nuru wewe Bwana. Na sasa nitasema Yesu ndiye Bwana. Kwenye giza ulinipa nuru wewe Bwana. Na sasa ninasema Yesu ndiye Bwana. Nasema asante Mungu wangu, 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 nasema asante Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi ni mtumwa wenu Mwinjilisti Pascal Cassian. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mapito ambayo yameelekea kuisha. Imebakia tu ni zile kelele za mwovu shetani ambazo huwa hakubaliani kushindwa siku zote, lakini siku zote shetani ni mshindwaji, hajawahi kushindwa hata mara moja. Kwa hiyo kwanza ninamshukuru sana Mungu kwa ajili hiyo, kuendelea kunipigania. Mungu ameendelea kufanya operesheni zake, uponyaji siku hadi siku, kuimarisha afya yangu na kurejesha nuru yake tena, nuru yangu tena katika muonekano wangu. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu katika hilo. Kwa hiyo na wewe pia ambaye umeendelea kuwa sehemu yangu katika safari tangu dhoruba hii ilipoanza mpaka dakika hii. Kwa hiyo ninakushukuru pia, umefanyika kuwa baraka sana kwenye safari yangu hii. Najua walio wa upande wangu, Mungu hawezi kunipatia watu alafu hao watu wasisimame katika nyakati zangu zilizo ngumu. Kwa hiyo Mungu anatuandaliaga watu ambao wanaweza kusimama nasi katika nyakati zote. Na hata hivyo, wewe ambaye unapitia dhoruba, usije ukateteleka ya kwamba watu wote watakuacha. Mungu atakuinulia watu. Mungu atakuinulia watu katika mazingira ambayo usiyoyadhani, usiyoyajua. Mungu atakuinulia msaidizi ama mtu wa kukutetea ukiwa hapa hapa duniani kwa njia ya kupitia watu. Kwa hiyo Mungu anakuinulia watu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu katika dhoruba hii inayoishilia na kusalia hizi kelele za mwovu shetani, basi Mungu amekuwa pamoja na amewatumia watu. Wamekutumia wewe ambaye unanitazama hapo mpaka hapa nimefika. Kwa kwangu ninamshukuru Mungu. Na kuna watu ambao Mungu akisha kuwainua ni wa huo muda tu, ni wa huo muda tu, ni wa majira hayo tu, na ukawalazimisha waendelee kubaki, muda huo umepita, utapishana nao na utagombana nao, kwa sababu hao watu wanaletwa kwa mkakati maalum, kwa jambo maalum, kwa wakati maalum, ni special kwa ajili ya huo muda tu. Na wao hata kama wakija kukaa wakadetermine kujiuliza ilikuwa kuwaje wakaja kwenye maisha yako katika wakati fulani, na wao wenyewe wanakosa majibu. Ni kwa sababu Mungu aliwaandaa kuwatumia huo muda. Kwa hiyo kuna watu special ambao wameletwa kwa ajili ya dhoruba yangu, na muda huu unakuta wengine wameshaondoka, hawana tena taarifa na mimi, na wako kuelekea katika kutekeleza majukumu mengine ya watu wengine na ya kiroho na ya kimwili. Na kwa hilo nalitambua kabisa kwamba wapo watu ambao Mungu amenipa ambao wapo kuanzia kwenye dhoruba mpaka dakika hii bado wako pamoja na mimi. Wenyewe wapo special kwa ajili ya safari, kama vile ilivyokuwa kwa Yesu alipokuwa na wanafunzi wake. Maanake walikuwa watu ambao Mungu aliwatengeneza na kuwaandaa wanafunzi kwa ajili ya kusimama na Kristo mpaka hapo mazingira yalipofika ya Yesu kuweza kupaa kuelekea mbinguni, kusudi lake lilipokamilika hapa duniani. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kumwandalia mtu watu wa kumsaidia, watu wa kusimama naye katika dhoruba mbalimbali. Lakini sasa naomba nikupe tahadhari, uliye mtumishi wa Mungu, uliye mwokoka, ambaye unaamini katika kile ambacho ninakufundisha kila siku. Hapa ninataka nizungumze na watumishi wa Mungu. Nataka nizungumze na wachungaji katika hiki kitu. Nataka nizungumze na wachungaji. Ngoja nifike mahara ni paki gari ili niongee kwa undani zaidi hiki kitu ambacho ninatamani nizungumze. Ngoja nifike mahara ni paki gari hapa ili nipate kusema na watu kadhaa. Kuna kitu ambacho Mungu amezungumza na mimi, niko barabarani na mimi sitamani kukipuuza, natamani nikitekeleze huu muda ili kusudi nipate kupata kuwasaidia. Kuna watu wanatakiwa waelewe hiki kitu kabla mambo mabaya hayajawatokea. Kuna mambo mabaya hayajawatokea. Sio kila jambo baya linapotokea Mungu ameliruhusu, au sio kila jambo ambalo litakukuta lenye madhara linalohusiana na utendaji wa kazi wa Mungu ukadhani kuwa ni Mungu ameruhusu. Hapana, kuna vitu vingine ambavyo unakuwa mwenyewe umevisababisha. Sasa kwa hiyo natelemka hapa ili kusudi nipake gari niweze kusema na watu kadha wa kadha kwa kile ambacho Mungu anataka nizungumze nao. Sasa kitu ambacho Bwana ameniambia barabarani hapa na nimeona ni vyema zaidi niweze kukitekeleza hiki kitu, niweze kukisema. Maana yake ni sauti ambayo imenijia sana kwa muda ambao toka nianze safari naelekea kwenda kufanya check up kwenda kliniki. Kwa hiyo Bwana amesema na mimi njiani kabisa hapa, na kuna kitu cha muhimu sana ambacho kinaendelea katika taifa hili na katika nyakati za mwisho. Sasa Mungu ananisisitiza nikilete hiki. Inawezekana kuna wawili au watatu ambao kinaweza kikawasaidia. Mungu amekileta kwa sababu ya watu wawili watatu au watumishi au zaidi ya hao ambao Mungu anataka kuwaokoa, anataka kusema nao katika kipindi hiki na kuwasaidia katika ufahamu huu. Sasa katika taifa letu la Tanzania kuna mambo mazito yanaendelea, hususan katika taifa hili kuna mambo ya unyang'anyi, kuna mambo ya kutesana, kuna mambo ya mauaji, kuna mambo ambayo yako kinyume na haki za kibinadamu. Yaani mifumo ya uongozi inaonea watu. Kwa hiyo lazima upate kuelewa kwamba taifa letu limevamiwa na muovu shetani. Nimekuwa nambari moja sana kuzungumza juu ya taifa hili na kuzungumza na viongozi wa taifa hili mpaka pale ambapo nilipokuja kupata maradhi hapa katikati. Lakini nimekuwa nambari moja kwa njia ya nyimbo, kwa njia namna yoyote. Lakini kuna jambo ambalo nataka nizungumze juu ya viongozi wa dini, viongozi, watu wa Mungu, hususan wale ambao wana nafasi zao za kuzungumza katika jamii, kutetea watu. Kuna kitu ambacho Bwana ametaka nikiseme kwa ajili yako. Jambo hili ulisikilize vizuri kwa umakini. Cha kwanza, Mungu anainua mtu kila majira kwa kusudi lake, kwa wakati wake. Mungu anapoona majira fulani yamefika ambayo anatakiwa amtumie mtu fulani, huwa anamuandaa na kumuweka special kwa ajili ya hayo majira. Haijalishi majira hayo au mazingira hayo ambapo anamuinua ni magumu kiasi gani. Watu wengine wanapoyatazama hayo mazingira huwa ni magumu sana, lakini kwa sababu huyo mtu ni special kwa ajili ya hayo majira, Mungu humuimarisha na kumwandaa, na yeye huwa ana moyo mkuu ambao anaweza kuyakabili hayo mazingira bila kuwa na uoga, kwa sababu ni ameandaliwa na Mungu tayari, ni special kwa ajili ya huo muda. Mungu amemwandaa kwa ajili ya huo muda. Kwa hiyo chochote kinachoweza kutokea hakiwezi kumzuru na hakiwezi kumtetemesha na hakiwezi kumuondoa kwenye future, hakiwezi kumuondoa kwenye kusudi lile ambalo Mungu ameliandaa kwa ajili ya yeye alifanye kwa huo muda. Sasa ninazungumza katika viongozi, wachungaji, mitume na manabii. Kwa huu muda ambao tulionao katika hili taifa, lazima wewe kama kiongozi wa kiroho, ninazungumza na viongozi wa kiroho, Wacha Mungu kabisa. Usije ukachukua jukumu ambalo sio la kwako, kwa sababu kama Mungu amesema na wewe kwenye huu muda katika taifa hili na mambo yanayoendelea ya kuonewa, ya kuonea watu, kutesa, kunyang'anya, wizi, kama Mungu amekuinua, anataka uzungumze kitu, anataka ukemee kitu, anataka useme juu ya serikali. Kama muda huu amesema na wewe, una uhakika ni sauti ya Mungu, sio miemko, basi chukua jukumu la kutokuacha, kama nilivyochukua jukumu hapa la kusema na wewe. Chukua jukumu kutendea kazi huo ujumbe kwa haraka iwezekanavyo. Zungumza na taifa, usiupooze ujumbe ambao Mungu atakaokupa kwenye taifa hili, kwa sababu kama Mungu amezungumza na wewe juu ya jambo fulani, una uhakika hii ni sauti ya Mungu. Katika mazingira yaliyopo yoyote yale, katika serikali yetu ya Tanzania, viongozi wetu, watu wanavyotekwa, wanapozungumza lolote, nazungumza na viongozi wa dini na wasio viongozi wa dini, kama Mungu, kwa sababu huu muda Mungu anaweza akatumia mtu yeyote, kiongozi yoyote anayetaka kuzungumza juu ya taifa hili. Mungu hatoangalia huyu ni nani, anaweza kumtumia mtu yeyote. Kwa nazungumza na mtu ambaye atakayezungumza, atakayethubutu kuzungumza juu ya taifa hili kwa huu muda. Ikiwa Mungu atasema na wewe kwa habari ya kusema na taifa hili, ukaisikia sauti ya Mungu ndani yako, usichukue muda wa kujihoji. Sema na taifa hili. Kama ujumbe ambao umepewa ni mgumu, ni mzito, kutokana na vitisho na mateso na utekaji unaoendelea, lakini Mungu kama umemsikia anakuambia sema, usimung'unye maneno. Tafuta nafasi, tafuta muda, zungumza kama Bwana alivyokuambia. Usiogope. Usiogope kama wanavyotekwa, usiogope kama wanavyouawa, usiogope kwa sababu Bwana atakuwa amekupa ujumbe kwa makusudi juu ya taifa hili. Kwa hiyo usipewe ujumbe halafu ukanyamaza. Usipewe ujumbe halafu ukajiona mdogo. Usipewe ujumbe halafu ukajidharau. Usipewe ujumbe halafu ukaogopa kutokana na sauti ya shetani inayoendelea katika taifa hili. Kwa hiyo kama kuna Mungu anasema na wewe habari ya jambo lolote juu ya taifa hili katika kipindi hiki kigumu cha utawala na mambo yanavyoendelea katika taifa hili, kama sauti ya Mungu ikaingia ndani yako, usisite. Usitafute kwenda kuuliza mchungaji wako, usitafute kwenda kuuliza baba yako, usitafute kwenda kuuliza mama yako, usitafute kwenda kuuliza dada yako. Sikiliza hiyo sauti ya Mungu ambayo haihitaji ushauri wa mtu yeyote. Mambo ya Mungu hayahitaji ushauri, hayahitaji hekima za mwanadamu. Mungu anapotaka useme huu muda, anataka useme kama vile alivyokuagiza. Na Mungu atasema na taifa hili mambo makubwa katika muda huu tulionao. Mungu atasema na watu katika taifa hili kwa namna iliyo ya ajabu, kwa kauli zilizo za ajabu, kwa sauti ambazo ni za ajabu, kwa maneno yaliyo ya ajabu. Ukiyasikiliza unaogopa, unahofia. Na Mungu atafanya kazi kulikamilisha taifa hili likae katika amani. Kwa Mungu atatumia njia hizo. Kwa hiyo Mungu atakapokuwa amekupa ujumbe, mtu wa Mungu, zungumza, sema, usiogope, kwa sababu umeisikia sauti ya Mungu. Usiogope, usitetemeke, usiogope, sikiliza Mungu aliyekuagiza. Jambo la pili, elewa hili. Kama kuna mtumishi yoyote ambaye utainuka kusimama kuonya katika taifa hili, kuonya viongozi wa serikali, kama hiyo sauti Haikutoka katika maagizo ya vilindi vya moyo wako ndani ya Mungu. Amekuagiza kusema kwa wakuu, amekuagiza kwa serikali. Kama Mungu hajakuagiza kusema, na wewe ukasimama huu muda kwa miemko, ukasimama pasipokuwa na maagizo ya Mungu, ukasimama kwa hawa wakuu ambao wanaonekana wako kinyume na watu wa Mungu, nataka nikwambie jambo moja, utapata changamoto. Kama utasimama kwa sababu ya kutafuta utukufu wako, ukaanza kuwakemea hao, ukaanza kusema watu fulani, ukaanza kuisema serikali, kama Mungu hajakuagiza kufanya hivyo, wewe mtumishi wa Mungu, wewe kiongozi, wewe mtu fulani, nakupa tahadhari hiyo pia. Kwa hiyo kama Mungu hajasema na wewe useme jambo fulani haya majira, kama hajasema na ukasema, ukainuka kwa kutafuta utukufu wako, ukainuka kwa kutafuta CV yako, ukainuka kwa kutafuta followers, ukainuka kwa kutafuta view, utapata matatizo na Mungu hatakuwa upande wako. Nazungumza na viongozi wa serikali, nazungumza na viongozi wa kidini. Kama Mungu hajakuagiza kusema jambo lolote huu muda, kaa kimya mpaka usikie sauti ya Mungu ikikwambia sema. Mpaka usikie sauti ya Mungu ikikwambia nakuagiza sasa, sema na viongozi hawa wa serikali, sema na taifa hili. Ujumbe wenyewe Mungu atakupa, na huo ujumbe utakuwa na nguvu. Kwa hiyo usijaribu kusema chochote, usijaribu kukemea chochote kabla Bwana hajakuambia chochote kukisema. Maana utakaposimama kukemea pasipo kuisikia sauti ya Mungu, utapata matatizo, maana Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Utakuwa unafanya kazi kwa utukufu wako, utakuwa umejituma, utajikuta unapata matatizo. Mtu yeyote aliyesimama kwenye nafasi isiyo ya kwake na akaanza kuifanya baada ya Mungu hajamtuma, Mungu hajamuita, atakapofanya hivyo, watu wengi wamepata matatizo. Watu wengi wamejikuta huko kwenye changamoto. Watu wengi wamejikuta huko kwenye msiba. Watu wengi wanajikuta adui anawashinda, adui anawatesa, adui anawapeleka mahala ambapo wasipopajua, kwa sababu walisimama pasipo sauti ya Mungu mbele ya watu ambao ni wanyang'anyi, watu ambao wamevaa roho ya kishetani 100%. Ninazungumza na viongozi wa dini, nazungumza na viongozi wa serikali ambao mnapenda haki katika huu muda. Kwa hiyo kama Bwana atasema na wewe, Mungu atakwambia muda huu, mwanangu, wewe mbunge, sema hivi, kemea, basi simama kama Mungu amesema na wewe. Lakini kama hajasema na wewe, usifungue kinywa chako, maana utakapofungua kinywa chako kitakuwa ni kinywa ambacho unaenda kupigana vita pasipokuwa na nguvu yenye kushinda. Utazungumza kitu kitamezwa na adui, na yule adui atakuataki, utauawa, utatekwa, na utajikuta unasema wameniteka, kumbe wewe umezungumza kitu si cha muda wako. Kuna watu walioandaliwa special kwa huo muda wa kusema, sio wewe. Inawezekana muda wako ulikuwa umepita, inawezekana muda wako bado hujafika, lakini wewe umeingilia muda ambao sio wa muda wako wa kusema, kwa sababu chochote kinachohusiana na swala la kuokoa nafsi ya mtu mwingine ni swala linalohusiana na Mungu, linahusiana na Mungu. Kwa hiyo usiingie mahala ambako panaweza kukufanya ukawa kwenye changamoto. Lakini narudia tena kumsisitizo wangu, mtu wa Mungu, watu ambao wamechaguliwa huu muda kusema jambo fulani, kuonya serikali, kuambia watu habari ya kuiweka sawa taifa hili, wasimame kwa ushupavu, wasiogope, wasimamie kama Bwana alivyowaambia, wasimamie ujumbe kama Bwana alivyoagiza, bila kuogopa, bila vitisho, bila kujua kwamba nitapelekwa wapi. Wasimame, maana ndiyo majira ambayo Bwana amewanyanyua waseme.
Narudia tena kwa pointi ya pili. Lakini kama Bwana hajakwambia chochote haya majira, ukaenda kusema pasipo Bwana kukutuma, usifanye hivyo. Unyamaze kimya, waachie watu ambao tayari Bwana ameshawaandaa toka muda mrefu. Maana huu muda kwao hautawatetemesha, maana huu muda kwao hawatateteleka, maana watakuwa na ujazo, watakuwa na utisho. Mungu atakuwa ametengeneza milango yao. Watakaposema adui akisimama, wao watakuwa mahala fulani, wao watakuwa sehemu fulani. Kwa hiyo watasema katika ramani za Bwana na Bwana atawaokoa. Atawaokoa. Ngoja nizungumze. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Polepole. Huyu mtu amezungumza vitu kadha wa kadha, vimegusa jamii, imekuwa sauti ya watu wengi. Sasa unaweza ukajiuliza maswali, huyu Polepole ana ujasiri gani? Amesimama kama simba, amesimama kama wachungaji, kama manabii wa zamani katikati ya taifa, pasipo kuogopa namna yoyote ile ya teknolojia na usalama wake. Ni kwa sababu Mungu anaweza kumtumia yeyote na akiwa amemwandalia mazingira yoyote, na huenda hata hapo alipo huyu Polepole maisha yake yakawa salama hapo mbele ya safari, ikiwa Mungu aliiandaa njia yake ya kwenda kusema katika taifa hili, ikiwa ndiyo majira yake yaliinuliwa na Mungu kwamba Polepole atasimama muda huu. Yani hata kama atapelekwa mahala pasipojulikana, lakini kama alikuwa ameagizwa na Mungu Polepole, nataka nikwambie kule mahala alipo kuzimu itamtapika, watu watamwachia, wale wauaji watamwachia, wale watekaji watamwachia, kama Bwana alikuwa amemuinua katika wakati sahihi na akatekeleza ujumbe sahihi kwa ajili ya taifa hili. Lakini kama Bwana hakumwagiza, maana yake kunaweza kukawa na changamoto kubwa zaidi. Lakini pamoja na hayo, Bwana huwaingilia kati wale wote ambao wanaoweza kusimama kwa niaba ya kazi yake. Naamini hata hivyo Bwana atamtetea. Lakini pia ninataka niseme jambo hili. Bwana atazidi kusimamisha watu, watu wa Mungu. Atasimamisha watu ambao watafanya kazi katika kipindi kigumu, na hakuna chochote kitakachowatokea kuwapata. Na hata kama kuna mambo yatawapata mabaya, Bwana atawakumbatia. Bwana atakuwa pamoja na wao. Bwana atamaliza ile nafasi aliyowapatia kuwapa.
ETC カードが挿入されていません。
Hawatateteleka. Walioitwa na Bwana katika taifa hili la Tanzania kwa haya majira hawaogopi, hawatateteleka, hawatatishika. Watasema kile Bwana amewaambia waseme. Lakini wale ambao hawakuitwa na Bwana huu muda na ni watumishi wa Mungu, Bwana atawaambia nyamaza, fumba kinywa chako, sio majira yako ya kusema. Ukifungua kinywa chako katika majira yasiyokuwa ya kwako, kuna mambo mabaya yatakutokea. Na Mungu muda mwingine anaweza kujiweka pembeni, alafu ukasema ninaonewa, kumbe umezungumza sio majira yako. Bwana akikuita ukazungumze, ukamwakilishe mahala popote, iwe ofisini, iwe serikalini, iwe mahala popote pale, Bwana huyaandaa mazingira ya kuwa usalama kwenye maisha yako. Bwana huandaa mazingira ya kuwa mahala salama. Ndivyo ilivyo. Nisikiliza vizuri. Katika vita zangu za kiroho nilizopigana mpaka hapa nimefika, unajua watu hawajui. Watu wanadhani kwamba nimekuwa nikipambana kwa akili zangu. Unaponiona naendelea hivi, ninapata ushindi hivi, unajua ni nini? Lazima ujue haya ni majira Bwana anataka niseme. Hii ni sauti ya Mungu, ndiyo Mungu anataka niseme. Ukisema sio majira yako, utapata shida. Ukisema ni majira ambayo Bwana amekwambia sema, lamani zote atakuwa ameziandaa. Hata adui akukamate, Bwana atakuwa ameandaa mazingira ya kukuficha. Hata shetani ainue majeshi yake atekaji wa kila namna, hata wakikuinda mahala mahala, ikiwa Bwana amekutaka kwa ajili ya taifa hili, Bwana atakulinda mpaka lile kusudi likamilike. Unajua ni nini? Watumishi wa Mungu walilindwa na Bwana mpaka makusudi ya Mungu yakakamilika katika taifa. Unajua ni nini? Nisikilize mtu wa Mungu. Makusudi ya Mungu ya kina Paulo hayakuishia gerezani, kwa sababu ilikuwa ni majira ya Paulo, ameagizwa kwa ajili ya huo muda. Kwa nini walipelekwa magerezani? Lakini wakina Paulo, kwa sababu yalikuwa majira, waliujua ujumbe waliopewa kwa hayo majira, waliinuliwa. Kwa hiyo Bwana aliendelea kuwapigania mpaka magerezani, alishuka pamoja nao. Paulo na Sila, kusudi la Mungu kwenye maisha yao halikuishia pale ambapo walipowekwa gerezani. Adui walizani kwamba wakiwashika Paulo na Sila wawapeleke katika gereza. Nitaurudia ujumbe vizuri. Nataka nizungumze na watu wa Mungu katika huu muda, katika taifa hili na katika nyakati hizi. Paulo na Sila wamekamatwa baada ya kusema kweli katika taifa lile, kwa watu wale, wakasema haki, wakasema kweli katika taifa, kwa viongozi wa serikali, viongozi wakidini, wakasema kwa majira hayo, kwa sababu waliinuliwa na Mungu kwa majira. Sasa yule adui na viongozi wakawakamata, wakawapeleka kwenye adhabu, wakawapeleka magerezani, wakawapeleka pasipojulikana, wakawapeleka kwenye pingu, wakawafunga minyororo, wakizani kwamba lile kusudi la Mungu ndani yao litaishiria gerezani. Unajua, kama Bwana amekuinua kwa maalum special kwenye huo muda na ukatimiliza jambo hilo, Bwana hata kama utakuwa gerezani atakuwa pamoja na wewe. Bwana hata kama utakuwa mahala ambako sio mahala ambako panaonyesha mazingira mazuri, mahala penye mateso, mahala ambapo hujui kesho yako utaamka mala, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Paulo na Sila wakakamatwa, wakawekwa gerezani, lakini Bwana alikuwa pamoja na wao. Na kusudi la kina Paulo, kwa sababu walinyanyuliwa kwenye hayo majira kwa muda maalum, walitoka ndani ya mikono ya maadui zao, gereza likafunguliwa mbele ya askari walinzi wenye nguvu, wakapita katikati yao. Na Paulo anasema yeye mwenyewe alikuwa amini kama Bwana amempigania katikati ya watu wasiojulikana kama hawa. Kwa hiyo kusudi la Mungu likiwa limeinuliwa kwa wakati na majira sahihi, ni la kwako. Ukaisikia sauti ya Mungu, ni yenyewe inakuhitaji uende kwa viongozi wa kidini, inakuhitaji ukasema kwa viongozi wa serikali, inakuhitaji uende kwa wabunge pale Dodoma, inakuhitaji uende ukaseme juu ya habari pale Ikulu. Bwana atakupa njia, atakupa ujasiri. Kusudi la Mungu la kusema halitaishia pale utakapowekwa mahakamani, halitakuishia pale utakapokuwa kitandani unaumwa, halitakuishia mahala popote, kwa maana umeisikia sauti ya Mungu, ni yenyewe imekuagiza na umeitii kwenda kufanya. Na unapoitii sauti ya Mungu kwa huo muda, na umejua ni Mungu amesema na mimi kwa huo muda, kwanza Bwana atakuwa ameandaa mazingira, utapita. Kabla Bwana hajakutuma, kabla Mungu hajazungumza na wewe, huandaa sauti, huandaa mazingira, huandaa watu, huandaa vituo. Ukitoka hapo utaenda hapa, watakupeleka hapa, lakini utakuwa hapa. Ukitoka hapo utakuwa hapa, utakuwa huko huko, umepelekwa kwenye handaki ambalo wamekufungia kabisa, huonekani. Watu wanajiuliza utarudi salama. Natamani nikwambie mtu wa Mungu, ikiwa Mungu alikupa hiyo sauti ukasema, Bwana atakuokoa. Bwana atakuokoa, adui atakutapika pasipokuwa na chochote. Mimi nimemshuhudia Mungu kwenye maisha yangu. Watu wa Mungu, nimemshuhudia Mungu kwenye maisha yangu. Nimemuona Mungu akitenda. Lakini ambacho nataka kuzingatia, amesema na wewe. Ni kweli amekupa ujumbe. Ni kweli ni sauti ya kusema na taifa.
Kwa huo muda ni wewe uliyechaguliwa, ama umeingia kwenye kazi sio ya kwako? Ukiingia kwenye kazi sio ya kwako, utapata wakati mgumu. Nimemshuhudia Mungu katika vita yangu, nakupa experience. Nakupa experience. Ukishapokea ujumbe wa Mungu, yani hauhitaji watu wanasema nini, hauhitaji mama yako anasema nini, hauhitaji baba yako, ndugu yako, mchungaji wako anasema nini. Unahitaji kuisikia sauti ya Mungu na unakuwa na ujasiri kama simba. Shuhudia ujumbe, jumbe zangu za nyuma nilizozitoa, ndio haya yanayotendeka sasa hivi kwenye hili taifa. Na watu wanasema nimenyamaza. Mimi nishasema muda. Bwana alishaniambia nikahubiri, nikaongea mambo yanayoenda kutokea kwenye taifa hili muda mrefu. Mimi sio nabii. Lakini je, umesikia sauti ya Mungu? Umesikia sauti ya Mungu? Kwa majira sahihi umeinuka. Wakati wa Bwana umeinuka. Bwana atakupigania. Na ninataka niwaambie watu wa Mungu katika taifa hili, wapo vijana, wapo watumishi wa Mungu ambao wengine wamepotea, wameshikiliwa, wametekwa na kundi hili linaloonekana katika taifa kwamba la watu wasiojulikana. Nataka niwaambie watu wa Mungu, kama waliinuka, walikuwa kweli wamepewa ujumbe na Bwana juu ya taifa hili, wakakemea, walikuwa wamesikiliza sauti ya Mungu kwa majira hayo, wakainuliwa. Nisikilizeni, wote walioinuliwa na Bwana kwa majira hayo wakazungumza kwa niaba ya taifa hili. Ikiwa kweli walitolewa na Bwana kwa majira hayo, walimsikia Mungu akiwaambia waseme, hata kama itapita miezi 6, mwaka mzima, mahala ambako walipo hawajulikani, kama watu wanavyopelekwa mahala wasipojulikana, sijui kama wanaenda kufanywa nini. Bwana kule waliko, kama aliwaita wao, aliwanyanyua wao. Nataka niwahakikishie Watanzania, nataka niwahakikishie hao watekaji watawatapika. Hao watekaji watakuwa marafiki zao na watawaachia kwa nguvu ya Mungu iliyowaagiza waseme. Hata kama watakaa huko mpaka sijui 29 uchaguzi ukapita, hata kama hivyo, nataka niwaambie watu wa Mungu, hawataweza kuzulika, watarudi. Kama hao wengine wanasema wakina Mdude, kama hao wengine walikuwepo, sijui wakina nani nani nani, wakina Sanane, wakina nani. Kama Bwana aliwanyanyua kwa makusudi juu ya taifa hili kuwakilisha watu wengi, kama Bwana alikuwa amewanyanyua kwa, msiogope, Bwana atawatetea mahala walipo. Chochote ukikibeba kwa ajili ya Mungu, Mungu hujipigania. Mungu hakuachi. Unapobeba sauti yake, unapobeba msalaba wake. Watu wa Mungu mnaonisikiliza, mnaomwamini Mungu, watu Waislamu na wasio Waislamu, Wakristo na wasio na dini, vijana, kina mama, ikiwa umepewa ujumbe huu muda wa kusema, ukaisikia sauti ya Mungu ya kusema, lolote lile ambalo Bwana amekuagiza, zungumza. Lakini kama Bwana hajakupa sauti, usiingie kwenye hayo makosa ya kufungua kinywa chako, maana utapata shida. Nakupa siri hiyo, mtu wa Mungu. Bwana ameniambia nizungumze na watu, nizungumze na viongozi, nizungumze na wachungaji. Kuna watu watakufa, si kifo cha Mungu, ni watu wenyewe wameenda kusema kabla hawajaitwa. Kuna watu watatekwa, na watakapofika katika kutekwa kule watauawa. Na si kwamba wametekwa kwa sababu Mungu wameonewa, ila waliingia kwenye kazi siyo ya kwao, kazi inayohusisha umati wa watu wengi kuwakomboa, kuweka katika haki, inahusisha nguvu ya Mungu. Maana yake kama kwenye taifa kuna nguvu imeingilia kwenye ngazi za juu, maana yake hapo kuna roho. Kumbuka, kuna roho ya juu, kuna kiwango cha shetani kimekaa, kuna kiwango kikubwa cha nguvu ya shetani kimekaa, kuna shetani mkubwa amekaa, yani kuna pepo mkubwa amekaa anayeweza kupigana na watu. Kwa hiyo kama utaingia kwenye hii vita Pasipo kusikia sauti ya Mungu ukaenda kusema, utapotea, alafu utasema kwamba nimeonewa, na Mungu hatakuwa na wewe kwa sababu Mungu hajakuagiza. Sasa nasema na watu wa Mungu, ikiwa mmepewa sauti ya Mungu, zungumzeni, semeni, semeni, msiogope. Lakini kama hamjaambiwa na Mungu yeyote kusema, usiseme, usiseme, nyamaza, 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 nyamaza. Usipambane vita isiyo ya kwako. Usianze pambano la vita sio ya kwako. Ukatekwa ukasema kwamba ho, nimefanya hivi, kumbe wewe umeingia kwa miemko yako, umeingia kwenye vita kwa msukumo wako kutafuta viewers. Naongea na vijana, naongea na vijana, si kwamba nakutisha, nakupa hekima, nakupa nguvu ya Mungu kwamba tulichonacho kwenye taifa hili sio kitu cha kitoto, ni kitu kinachohitaji kumuhusisha Mungu. Wewe kama mwenye nafasi kama ya kwangu, usisemeseme tu, na sio kwamba uogope. Nimekwambia hivi, utakapoisikia sauti ya Mungu ya kusema, zungumza, sema, simama, usiteteleke. Bwana atakuwa pamoja nawe. Lakini kama Bwana hajakwambia, usizungumze. Kuna Mungu atatumia mtu ambaye hukumdhania. Ninarudia hii point ninapoenda kumalizia ujumbe. Kuna watu hamjawafikiria kwenye hili taifa, ni watu wa ajabu, watafanya kazi ya Mungu kwenye hili taifa, kulikamilisha taifa liwe katika amani ya Watanzania wanavyotaka. Mungu atatumia vitu, ukiwaangalia hao watu hawafanani. Ukiwaangalia watu wanaonekana kama ni watu wa kidunia. Mungu atatumia wakina Daudi wasioeleweka kwenye taifa, watu wa kawaida, watu wa ajabu. Inawezekana wengine ni wapagani, ukiwaangalia wapagani, lakini Mungu atawatumia nao watakuwa majasiri. Na ndio maana kwambia, akishawasimamisha watu kama hao hawatatetereka. Ngoja nimalizie. Viongozi wote walioko kwenye chama cha CCM ambao ni wapenda haki hawatateteleka, watasimama. Yapo majira watatoka ndani ya chama cha CCM, watasema kama Bwana alivyoagiza, na hawatateteleka, na mtashangaa. Lakini pia katika chama cha Chadema pinzani na vyama vingine vyote, kama Bwana atawanyanyua watu kutoka katika vyama hivyo waliokusudiwa haya majira, watasimama na ujasiri kama simba, na watajenga taifa hili kulirejesha katika amani. Watu wa Mungu, muda tulionao katika taifa hili, tujifunze sana kumsikia Mungu, ili vita inayoendelea katika taifa hili isiwe vita ya mwilini, iwe vita ya kwenda kuleta ushindi katika taifa. Vijana ambao mna roho wa Mungu, sikilizeni Mungu anawaambia nini na mkatekeleze. Lakini kabla Mungu hajasema chochote kwa ajili yenu kusema juu ya taifa, fungeni vinywa vyenu. Wapo watu Mungu atawainua hata kama hawajamjua Mungu, hata kama hawajaokoka, wataifanya kazi ya Mungu juu ya taifa hili. Endelea kuombea. Wapo CCM wacha Mungu na ambao Bwana anawajua ni wasimamiaji wa haki katika chama cha CCM. Wapo hawaongei, lakini Bwana anawajua na atawatumia, atawachomoa huko huko. Narudia tena, wapo watu walio katika chama cha Chadema ambao Bwana atawatumia kuileta amani katika taifa hili, na watapasimama, watasimama, wataendelea kusimama na hawatateteleka. Bwana atatumia, Mungu atatumia watu wa namna yoyote haya majira katika taifa hili ili kushughulika na kila aina ya hila inayoendelea katika taifa hili. Simama katika kumwomba Mungu, na unaposimama kumwomba Mungu akupe sauti kuijua Bwana anasema na mimi niseme kitu gani? Na muda huu ananiambia ninyamaze. Usiseme wakati hujaambiwa kusema. Usinyamaze wakati umeambiwa kusema. Bwana akupe neema. Ninawatakia neema, ninawatakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Ni mimi mtumwa wenu Mwinjilisti Pascal Cassian. Vita yetu inahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Na ukiongozwa na Roho Mtakatifu juu ya mapambano katika safari hii, mtu wa Mungu, vita yako utashinda. Usipigane vita na shetani pasipokuwa na nguvu ya Roho wa Mungu. Shetani ameinuka muda huu, anaweza akakudhuru. Mungu asipokuwa na wewe, utajikuta uko pabaya, utajikuta una matatizo. Kwa hiyo unapoamua kusimama mbele yake, huu muda ana hasira katika taifa hili, basi nguvu yako uwe una uhakika una Mungu na ulichokibeba kimetoka kwa Mungu, na Bwana atakuokoa. Niwatakie neema, hususan watumishi wa Mungu, watu wa Mungu ambao mnanisikiliza. Mimi mtumwa wenu Mwinjilisti Pascal Cassian, nimekuwa pamoja nanyi katika nyakati zote, wakati wa dhoruba, na hata sasa ninaelekea kuimarika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wetu yuko mbele yetu. Tunaamini katika kushinda, hatuamini katika kushindwa. Tunaamini katika kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Asante sana.